Dada yangu, uko sawa? Huyu mama ametuambia yeye alikuwa bibi mbaya sana. Alikuwa anataka kula tu vitu ya mzee. Akiambia enda shamba anakataa. Leo sijui utakatalia nani. Leo uko na maneno. Kuanzia leo, lakini kwa njia nyingine alikuwa anasema ningelijua ya kwamba mzee ataenda kabla mimi, ningeanza kujifunza kwenda kwa shamba mapema. Sasa unajua ndugu, wewe ndio uko na kibarua. Mama alikuwa anabeba mzigo anaweka kwako. Sasa kama wewe utakuwa unamletea chakula free, yuko hapo. Bwana asifiwe. Mmenielewa kweli? Sasa wacha nisome neno. Mimi yangu tu ni kutaka sisi sote ambao tuko hapa, kama tutapata nafasi ya kumona Mungu, sote twende mbinguni. Sioni sababu gani wewe unataka kukosa kwenda mbinguni. Sioni, I have no reason why I must mislead you ya kwamba yangu ndio itakupeleka mbinguni. Hapana, nimekurudisha kwa Mungu aliyekuleta. Mungu muumba wako, umuulize akusaidie ukae vizuri na watu. Mungu aliyekuumba akusaidie ili umalize safari hii vizuri. Paulo alisema, yes, nimefanya kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi, nimemaliza mwendo, vita nimeipiga, sasa kitu kimebaki ni taji. Paul knew exactly what he was going to get. Wewe unajua exactly what you are going to get baada ya hivi. Na mimi nakukumbusha tu ndugu yangu, rudi kwa Mungu, ndiye atakupa kielelezo, ndiye atakupa mwongozo kamili. Hata kama tunapitana na wewe, rudi kwa Mungu wako. Ndio marafiki wa Ayubu walidhani Ayubu alikosa, wakamtoa kasoro nyingi sana, wakasema haiwezekani ugonjwa kama hiyo kufikie bila wewe kufanya makosa. Haiwezekani Mungu akunyang'anye vitu vyote bila wewe kufanya makosa. Ayubu akasema, jameni, mnanilaumu bure. Wale walikuwa wanajifanya hao ndio. Mpaka Ayubu akasema, Mungu shuka, Mungu shuka, tafadhali shuka, tuwe na kikao cha mahakama. Na kweli Mungu aliposhuka, hao wanasema ni lazima Ayubu akiri dhambi ambazo alifanya. Ayubu akasema hata sijui, my friends, I don't know. Mwisho Mungu akasema, Ayubu, wewe ndio ulikuwa maskini kuliko wote, wewe ndio umeshinda. Hawa ambao walikuwa wanasema wewe hujui kitu nafanya, hao ndio wako wrong. My friends, hiyo inaniambia nikukumbushe, Mungu anakujua kunishinda. Mungu anajua njia zako kunishinda.
Amen.
Mungu anajua sababu gani uje hapa nikukumbushe utoke mahali ulipo, usifuatane na ndugu zako, usifuatane na mtu mwingine, fuatana na Mungu ambaye amekuita. Amen. Haleluya. Ukifanya hivyo Mungu atafurahi na nafasi yako hutanyang'anywa. Narudi kwa kitabu ambacho nataka kusoma. Mhubiri 3 inazungumza kuhusu kila wakati una mambo yake, lakini nitasoma mstari wa 15 alafu ni rukeruke. Mhubiri 3 mstari wa 15. Chochote kilichopo kilishakuwepo na kitakachokuwepo kimekwisha kuwepo kabla. My friends, unajua mstari unatushtaki. Hakuna kitu chochote ambacho kipo ambacho hakikuwepo. Hakuna neno lolote unasikia ambalo mwingine hajawahi kusikia. Hakuna mahali wewe unakanyaga na hiyo wewe ni wa kwanza kukanyaga mahali.